Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimesimamishwa hapa kwa dhumuni moja, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usafirishaji, mapokezi na chakula, nije niwataarifu ni nchi ngapi zipo hapa nchini na hawa ambao hawajafika watafika lini na waliofika ni nani na nani. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka niwaibie siri moja, na nikishawaibia hiyo siri kuitegua ibaki akilini mwako. Miongoni mwa washiriki kuna mshiriki kahifadhi msahafu kwa miezi 8. Kahifadhi msahafu kwa miezi ni nani? Utamjua kwa Mkapa. Naam, alhamdulillah, mpaka sasa washiriki waliopo nchini au waliopo hapa msikitini ni washiriki 17. Hivi tunavyoongea, wakati kaka yangu shekh wangu Abu Hafsa anaongea, nimepokea simu, mshiriki wa Chad yuko njiani Tazara, muda wowote ataingia hapa msikitini. Kwa ujumla huo wanakuwa 18. Ili kubakia wafike 23, wamebaki wangapi Waislamu? Watano. Sasa ili twende vizuri, kabla sijawasimamisha na kuwasalimia washiriki, niwatajie hao watano ni nchi gani na wataingia lini. Nchi ambazo hazijaingia mpaka sasa, nchi ya kwanza ni Burundi ambaye itaingia leo jioni, lakini Rwanda pia wataingia leo jioni au ataingia. Hii ni kutokana na ruti za ndege. Upangi wewe unavyotaka kwamba nataka wafike sasa hivi, itafika sasa hivi. Hapana, ndege pia ina masaa yake. Lakini pia tuna mshiriki kutoka Benin watatu, yeye ataingia saa 9 usiku wa leo, saa 9 usiku ndo ataingia. Tuna mshiriki wa nne kutoka Guinea Conakry. Kwa idhini yako mwenyekiti wa kamati kuu, niwajulishe Waislamu, mshiriki huyu hatoweza kufika kwa sababu ikiwa imebakia siku moja kwa ajili ya safari yake alipata ajali. Na kwa uzuri hata washiriki wenzake wanafahamu na wanamwombea dua, kwa sababu kuna grupu la washiriki alitoa taarifa, na kwa sababu hiyo hatoweza kuhudhuria katika mashindano. Lakini tiketi yake ilikuwa tayari, visa yake tayari, chumba cha hoteli tayari, kila kitu, ila Allah alikuwa ashalipanga na limetokea. Kwa hiyo naomba Waislamu tumuombe dua, Allah ampe afya na shifa ya haraka. Lakini nchi ya tano ambaye atakuja naye si mwingine ni mshiriki kutoka Misri. Yeye alikuwa awe nasi Ijumaa ya leo, lakini kwa bahati mbaya alichelewa uwanja wa ndege, na ndege sio daladala kwamba itakusubiri. Nadhani tunafahamu. Kwa wale ambao washaenda njia panda ya kwenda Ulaya pale Terminal 3 wanafahamu. Hao ni watano. Kwa hiyo watano tukijumlisha na 18 wanakuwa wangapi Waislamu? 20. Haya. Hivi sasa nitawaitia mshiriki mmoja mmoja, atawasalimia. Asomi. Ukitaka kusikia anavyosoma njoo uwanja wa Taifa. Tunakubaliana Waislamu? Mtakuja? Mbona mnawaangusha? Mtakuja? Mapema. Kwa kuwa tuko nyumbani, tutaanza na wa nyumbani. Sawa sawa. Mshiriki wa kwanza ambaye nitamleta kwenu ni mshiriki kutoka Zanzibar. Atakuja hapa, atawasalimia, atawaambia jina lake, ataenda atakaa. Hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdul Nasir Muhammad Kombo kutoka Zanzibar.
Takbir. Anawakilisha visiwa vya marashi ya karafuu. Mshiriki nambari 2 ni kutoka Tanzania bara, Abdul Malik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdul Malik Ramadhan kutoka mkoa wa Pwani.
Takbir. Mshiriki anayefuata hivi sasa, kwa bahati nzuri bana, hawa washiriki wanaofuata wanapiga Arabic. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja hapa. Sheikh wangu, baba yangu Sheikh Nuruddin na Abu Hafs wamesema, wamezungumzia kuhusu mambo ya mechi na nini. Mimi wakati nawapokea hawa, kwa bahati nzuri jana marefa wa hiyo mechi walikuwa wanafika. Kwa kuwa tulikuwa tumekaa pamoja, wakaanza kuzungumza nami kwa Kiingereza wakiamini mimi ni mmoja wa washiriki. Wakanithibitishia na kuniambia tuna taarifa ya tukio hili.
Takbir!
Ukitaka uamini uliza marefa wapo hawapo, utaambiwa. Anayefuata hivi sasa, ama almutasabiqu alladhi yati fi al-amam wa yu'arrif nafsa, tadhkur ismak wa baladak wa tusallim ala almuslimin wa tajlis al'an. المتسابق من موريتانيا عبد الحميد أحمد، تعال في الأمام وتعرف نفسك وسلم على المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاسم عبد الحميد أحمد كما عرف الشيخ، البلد موريتانيا، متسابق في المسابقة. نسأل التوفيق للمتسابقين، نرجو لهم من الله التوفيق جميعا، وفقهم الله وسدد خطاهم.
شكرا شكرا. Mauritania ni jirani ya Ulaya Ulaya huko, na huyu ndo mshiriki wa kwanza kufika. Na niwaambie kitu kimoja, msione umbile mkasema mbona mkubwa, kazaliwa 2003.
Takbir!
Mimi si ndo nakaa nao. Mshiriki mwingine ama almutasabiq alladhi yati fil amam min Guinea Bissau. Min Guinea Bissau. Huyu anatokea Guinea Bissau. Hizi nchi huwa tunazisikia, lakini leo raia wake tunao hapa msikitini kwa ajili ya Qur'an.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاسم أحمد شرنو من غينيا بيساو. أشكركم جميعا.
Shukran, shukran. Anayefuata hivi sasa, ukinisikia nimeongea Kiswahili maana yake anajua Kiswahili. Anayefuata hivi sasa ni mshiriki kutoka Nairobi, majirani zetu. Kipanda juu ya ghorofa au Kenya. Mpaka nimetaja Nairobi, Kenya. Naam, karibu. Mnataka kujua umri wake? Nitawaambia au atawaambia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahman Musa Abdullah, mshiriki kutoka Kenya.
Mashaallah, mashaallah. Umri wake ni miaka 11.
Takbir!
Sasa wewe jiulize, miaka 11 msafu kichwani, miaka 52 nyimbo 90 kichwani. Anayefuata hivi sasa mshiriki ama almutasabiq alladhi yati fil amam, almutasabiq min Congo, Congo Brazzaville. Si mnafahamu watu wa Kongo watu wa kutupia kutupia.
السلام عليكم ورحمة الله. المتسابق بونا آدم من دولة الكونغو برازافيل، نشكركم أهل تنزانيا.
Amewasalimia na kujitambulisha na anawashukuru watu wa Tanzania Tihama Bora. Ama almutasabiq alladhi yati alana fi al-amam, almutasabiq min Uganda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Abdullah Sengo min dawlati Uganda. Barakallahu fikum.
Kabla sijaendelea na waibia siri, Walivyokuwa wanafika wananiuliza, mimi nilikuwa nawauliza, je, mnafuatilia mashindano? Mnafuatilia mashindano? Wananiambia tunaangalia kupitia YouTube na kila mshindi. Mimi niko nao hoteli kila muda wanakaa wanaangalia Waislamu wa Tanzania, wananiuliza hawa ni watu kweli au wameeditiwa? Sasa kesho washangazeni tena.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa, kesho kutwa.
Nakwenda mbio.
Allah. Mshiriki anayefuata ama almutasabiq min Johannes South Africa, Junub Afrika, Muhammad Aziz.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد عزيز من جنوب أفريقيا، ونشكركم جميعا لهذه الفرصة.
Shukran, shukran. Almutasabiq min dawla Somalia. Watu wanataka kujua hadi miaka. Sasa kila kitu nikiwamwagia hapa shekhe, taifa pia kuna ya kwake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي صديق محمد علي من دولة الصومال.
Katoka Somalia. Walladhi yati ba'dahu almutasabiq min Mali. Mali, mshiriki kutoka Mali kwa kina Diara. Nilijua mtacheka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مصعب عبد الله مغني من مالي.
Shukran. Walladhi yati ba'dahu almutasabiq min Nigeria, Yusuf Ishaq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي يوسف إسحاق من دولة نيجيريا.
Yusuf Ishaq. والذي يأتي بعده المتسابق من CAMERUN.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا سليمان عبد الله بيلو من دولة الكاميرون.
وبعده الآن المتسابق من دولة كوت ديفوار
Ivory Coast.
المعروفة Ivory Coast kwa jina hilo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد البشير من دولة كوت ديفوار.
Shukran. والمتسابق الذي يأتي بعده من بوركينا فاسو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد المؤمن بلام من بوركينا فاسو.
والذي يأتي بعده المتسابق من دولة سنغال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ابن عمر من دولة السنغال.
Acheni mko msikitini bwana. والذي يأتي بعده المتسابق من دولة Central Africa,
Afrika ya Kati.
Afrika ya Kati.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد اللطيف محمد حسين من جمهورية إفريقيا الوسطى، وشكرا.
Na mshiriki aliyebakia wa mwisho ama almutasabiq al-akhir min Ethiopia.
Takbir.
Wewe ulizani anakuja kucheza na wenzake huku, ndio mshindani mwenyewe huyu. Semeni mashallah, sio semeni mashallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عمر نور الدين، جئت من بلد إثيوبيا.
Shukran. Amehifadhi Qur'ani na Kiarabu anapiga. Na Kiarabu umri wake ni miaka 9. Sasa wewe chukua una 9 ngapi mpaka hapo ulipo na una juzu ngapi? Huyu muda huu tunazungumza hata hajapumzika. Ameshuka airport na moja kwa moja ameletwa hapa, ameingia muda huu akitokea Ethiopia. Huyu ni mshiriki wa Chad. Sayati amamakum wa yusallimu alaikum.
مكانك نفس المكان.
Watu wako serious jamani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاسم محمد آدم محمد، الدولة تشاد، وسط أفريقيا. جئت إلى تنزانيا مشاركا في المسابقة التي ستقام في هذه الأيام بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawa ndio washiriki. Mimi nawaomba tu kesho kutwa mapema, mimi nakaa nao nawasikia wana vita. Wana vita. Nikiwaambia mkawatafute YouTube, wallahi mnawakuta wote. Asalamu alaykum.
Quran ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.